The powerful evangelist Kimberly
Lakini wacha mchungaji wa nguvu hapa, mchungaji mwinjilisti Kimberly
from America to greet you.
kutoka Marekani atusalimie.
She has a powerful greeting for you this evening.
Ana salamu ya nguvu sana kwa ajili yako siku wa leo.
You are welcome.
Karibu sana.
Wow. I don't know what's left to say, but you're on fire, and so is this whole program that he's put on.
Wow. Yeah. Yaani tumejawa na moto wa Roho Mtakatifu. Hata kwenye hiki kipindi tunasikia moto wa Roho Mtakatifu unawaka.
Hallelujah.
And we're coming with more fire,
Hallelujah.
Na tumekuja kuongezea moto zaidi.
Hallelujah.
more of God
Tumekuja kuongezea uungu zaidi kwa ajili ya watu wa Tanzania.
for the Tanzania people.
Hallelujah.
And we want to share the word that the Lord has given us
Ujio wetu ni kwa ajili ya kukupa neno ambalo Mungu ametupatia kwa ajili ya Watanzania,
so that we can be united
ili kwa pamoja tuwe kitu kimoja
as one.
Hallelujah.
kama mwili mmoja wa Yesu Kristo.
Thank you.
Thank you very much, Evangelist Kimberly.
Asante sana. Asante sana mwinjilisti Kimberly tu.
God will visit you.
Mungu atakutembelea.
Apostle has a message for you.
Sasa tuna mtume hapa ana ujumbe kwa ajili yako.
Oh, she is a powerful man of God.
Kwa kweli huyu ni mtumishi wa Mungu wa nguvu mno.
Amen.
God is using it too much.
Mungu anamtumia mno.
I want to tell you, your life will not remember the same.
Nataka nikwambie maisha yako hayatabaki kama tulivyoyakuta.
I don't want to speak more, but you will listen from her and you will understand that there is fire burning inside you.
Sitaki kuongea mengi, lakini utamsikiliza yeye mwenyewe na utaelewa kuna moto unawaka ndani yake.
You are welcome, Apostle K.
Karibu sana.
This is a divine connection.
Huu ni muunganiko wa kiungu.
Apostle PKE from Dar es Salaam
Huyu anaitwa Apostle PKE wa Dar es Salaam.
and Apostle K.
Huyu anaitwa Apostle K Zimmerman kutokea Marekani.
Zimmerman from America. You are welcome.
Karibu sana.
Thank you, thank you. I'm happy to be here in Tanzania.
Nimefurahi sana kuwepo Tanzania.
I'm here because God sent me.
Niko hapa Tanzania kwa sababu Mungu amenituma.
It actually was about what God wants to say.
Nimekuwa nikiomba kujua kile ambacho Mungu anataka kusema.
You won't want to miss it
Mpendwa, usikose,
because he's going to come in power.
kwa sababu Mungu
Wow.
Yes.
atashuka na nguvu.
We're believing wonders, signs, and miracles will
Yes.
Tunaamini ishara, miujiza na maajabu vitatokea, kwa sababu tunaamini itatokea.
follow us because we believe. We believe that Jesus Christ is the same
Tunaamini Yesu ni yule yule
Hallelujah.
yesterday, today, and forever.
Wow. Wow.
jana, leo na hata milele.
He's still speaking to people today.
Yesu anaongea na watu leo.
He's still pouring out his spirit today.
Amen.
Ameshakwisha kumwaga roho wake leo, na anataka watu wake wawe na moto wa Roho Mtakatifu.
And he wants his people to get on fire with his spirit. So we're all carrying this treasure
Kwa hiyo wote tumebeba hii
Amen.
and releasing it all over.
hazina na tunaiachilia kila mahali. Anatakiwa kunifanyia upasuaji.
He said, but somebody removed the cancer.
Daktari akamwambia kuna mtu ameondoa saratani.
Somebody removed that part of the thyroid I was going to remove.
Kuna mtu ameondoa ile sehemu ya saratani kwenye taa iliyokuwa imeharibika.
She said, ah, Jesus.
Akasema kumbe ni
Wow.
Woo, God is good.
Yesu.
Yeah, I have never heard of that before. I've seen cancer disappear.
Mimi nimeona saratani, watu wakipona saratani.
I've seen mighty miracles.
Nimeona miujiza mikubwa sana ikitokea kwenye huduma yangu.
But that was just a little bit over.
Lakini huu muujiza ulikuwa umepitiliza kidogo.
He not only took the cancer,
Na sio kwamba Mungu aliondoa tu saratani, lakini hata ile sehemu ya saratani iliyokuwa imeathirika iliondolewa pia.
but that part of the thyroid. So all would know that God did the surgery.
Sasa hiyo miujiza yote ambayo Mungu ameifanya,
That's right. Hallelujah.
So whatever miracle you've seen, he's going to do greater.
muujiza wote ambao umeuona Mungu atatenda zaidi.
Wow. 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 Wow.
This is the day of greater.
Wow.
Hii ni siku ya makubwa zaidi.
Yes.
Wow.
And it's going to be a day of a shift in
Itakwenda kuwa ni siku ya
Masako masheke.
Tanzania.
kuhamishwa.
Amen.
Woo!
He said there will be a shift this weekend.
Anasema kutakwenda kuwepo na kuhamishwa.
A shift in the atmosphere
Kuhamishwa katika angani, hali ya hewa, na
and a shift in the nation.
Yes.
uhamisho pia kwenye taifa.
Hallelujah.
Woo!
God's going to do a mighty work.
Mungu anakwenda kufanya matendo makuu.
And experiment the power of the Holy Spirit.
Njoo na uione nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Even you are a man of God, in your ministry there will be a shift.
Hata kama ni mtumishi wa Mungu, kwenye huduma yako
Amen.
Amen.
kutakuwa kuna kuhamishwa.
In your business will be a shift.
Kwenye
Amen.
Amen.
biashara kutakuwa kuna kuhamishwa.
Come on.
You cannot make an encounter with God and remain the same.
That's right.
Hauwezi kukutana na Mungu na ukabaki ulivyo.
Amen.
Something must happen.
Kuna kitu lazima kitokee.
God will make a shift in your life.
Mungu atafanya kuhamishwa kwenye maisha yako.
And after these 2 days, they will speak about you.
Na baada ya siku hizo mbili watanena habari zako njema.
Before I give you the spot, you know, one day the Bible says, Saul met the prophet Samuel.
Kabla sijakupa tangazo, siku moja Biblia inasema ya kwamba akakutana na Samuel, akakutana na
Saul met the prophet Samuel. Saul.
Sauli akakutana na nabii Samuel,
And Samuel told Saul,
na ndivyo Samuel akamwambia Sauli,
the Spirit of the Lord will be upon you,
Roho wa Bwana atakuwa juu yako,
Amen.
and you will be changed to another person.
nawe utabadilishwa na kuwa mtu mwingine.
When the Spirit of the Lord is upon you,
Amen.
Roho wa Mungu akiwa juu yako,
I testify to that.
you cannot remain the same.
Amen.
I did not.
hauwezi kubaki ulivyo.
And I like what the apostle was saying.
Na napenda mtume alichosema, moto utaanza ndani,
The fire will start inside, not outside, but inside.
sio nje, ndani.
When you are carrying fire inside,
Ukiwa umebeba moto ndani,
you can make shift in your life.
unaweza kufanya mabadiliko maishani mwako, unafanya mambo ya ajabu
You can make wonders in your life.
Amen.
Come.
maishani mwako.
Kongamano.